Watazamaji wapendwa wa Luvungi TV, leo tunakuwa ndani ya bureau ya groupement Ditara Luvungi. Kumepita sasa siku 4 hivi. Maisha Ombeni aliattaquer bureau ya groupement pamoja na watu ambao walikuwa wanamshindikiza. Hivi tumefika hapa ili kuweza kujua ukweli wa mambo na dossier inafikia wapi kwa siku ya leo. Bwana secrétaire Baizi Kanada, jambo.
Ndiyo, jambo bwana journaliste.
Tunasema asante sana kutukaribisha hapa kama vile Luvungi TV. Na najua hali ya mwingine iko namna gani kwa siku ya leo? Leo tunakuwa siku ya tatu tarehe 18 mwezi wa 11. Hali iko namna gani leo?
Luvungi, hali ya mwingine iko shwari. Ni kusema ya kuwa watu wanafanya makazi zao kama vile kawaida na matatizo haiko makubwa, isipokuwa siku ya tano tariki 13 za hii mwezi wa 11 njo tulipataka saa za saa 1:30 ya usiku tukapata coup de téléphone, wale ambao wanalinda ulinzi hapa ku bureau ya groupement wanatuambia ya kuwa bwana Maisha Ombeni pamoja na wa malfrats watu watano wanafika pale kuvamia yule ambaye analinda usalama na kufikiria kumnyang'anya funguo za bureau ya groupement, wakamnyang'anya na torche ambayo alikuwa anatumikisha kwa kuona mwangaza, wakavunja montre yake na pesa ambazo alikuwa nazo wakamnyang'anya nazo. Wakati aliweza kutupigia simu, tuka haraka sana tukaita wale ambao wanahusika na usalama, wakafata bwana Maisha pamoja na kundi yake, wakakuta wale watu walikimbia, ila Maisha alishindwa kukimbia, wakamkamata. Na walipomkamata basi wakampeleka ku FARDC. Asubuhi tukafanya plainte contre yeye Maisha, tukamtoa pale ku FARDC wakampeleka ku Police Nationale Congolaise, yani district ya hapa Luvungi. Ni pale alimaliza siku saa ngapi, tukaelewa namna gisi anavyokuwa na alikuwa relâché jana mardi mpaka leo.
Alihakikisha kwamba hatarudia tena kufanya kitendo hicho ambacho amefanya hapa kwenye bureau ya groupement.
Ni ukweli, wakati waliweza kumhoji mu plainte ambayo tulifanya, akaonyesha ya kuwa bilimufikia vile avamie, kwa sababu vitendo ambavyo alifanya yeye mwenyewe aliweza kubali, alifanya vitendo ambavyo havistahili, ambayo tunaita rébellion contre les institutions de l'État. Na ile kitendo ambacho amefanya ni kitendo ambacho kingiliweza kumuweka ndani ya prison muda wa miaka 2, lakini kwa sababu alifikiria kuonyesha ya kuwa bilimufikia kwa hiyo rébellion ambayo alifanya na kuonyesha ya kuwa siku ingine hawezi kurudilia, na tukaelewa ya kuwa ni mtoto wa famille royale, tukaamini ya kuwa labda tupime kwanza kumwachilia, na tukamwachilia tuangalie namna gani ataweza kujicomporter. Bitakapofikiria tena mara nyingine ajicomporter mubaya, pale hakutakuwa msamaha, vyombo vya sheria vitafanya kazi yake kama inavyostahili.
Asante kabisa, najua unazungumzia kila kitu wazi kabisa kuonyesha ya kwamba batu ya usalama walishughulikia kisa hicho, lakini Wafaransa wanasema le linge sale se lave en famille. Maisha ni mdogo wake ya Honorable Mbabaro Ombeni, na yeye ni mtu wa ukoo kabisa, ni mtoto wa chef ambaye aliweza kufariki na kugombolewa na kijana wake Mbabaro Ombeni. Sasa namna gani hamwezi kuwaza kuzungumzia ile mambo katika familia kuliko kuendelesha mambo ya kushtakana au kupeleka kwenye serikali?
Ndugu yangu journaliste, nashukuru sana kuulizo ambayo unaniuliza, ni ulizo ya maana ambayo itanisukuma kuweza kuleta mwangaza kama vile katibu wa groupement ku communauté yetu ambayo ingali na confusion mpaka sasa. Nitakwambia wazi wazi ya kuwa kuko watu fulani ambao wako wanamdanganya huyu kijana Maisha. Ndiyo ni mloko yake ya Honorable Mbabaro Ombeni Joseph, na tunajua ya kuwa Honorable Mbabaro Ombeni Joseph mpaka sasa ndio chef de groupement Ditara Luvungi. Kunakuwa vitu ambavyo wanaitaka ma incompatibilité du pouvoir. Wakati yeye alichaguliwa kuwa député, binamubidi atie ungine chef de groupement ambaye wanaita intérimaire, chef de groupement ad intérim. Sa bilimubidi kwa sababu hata na wewe mloko yako kipindi anajiunga na wale ambao wanakupiganisha, mloko yako hapendi collaborer na wewe, eske unaweza kamata mali yako nampatie? Ni pale Honorable Mbabaro hakupenda kutia mloko yake Maisha intérimaire, akatia fille wake Antoinette sa vile intérimaire. Sababu wale watu ambao wanaleta ile chachu Kumwambia ya kuwa Maisha hapana, hastahili tia mtoto mwanamke, lakini anastahili kutia wei. Na nikipenda kukumbusha, ikiwa ndugu yetu Honorable Mulimbalimba alipata problème ni kwa sababu alijingizaga mwa hii mambo, ndio maana apata problème. Sasa bilifika wakati ka confusion kadogo kanajitokeza, mwami anaambia Maisha akuye chef de groupement ad interim, alors que sheria kule kwa assemblée provinciale inaonyesha ya kuwa yule ambaye aliweza kuchaguliwa député ni mwenyewe anaweza kuchagua tena intérimaire wake, na tukapata barua kutoka kwa ministre. Ukiniruhusu naweza kupatia uisome, hatuwezi tia kwa WhatsApp. Kwa ministre wa nani wa intérieur décentralisation akaandika barua waziwazi ya kuwa ni Honorable Mbabaro njo achagule mtu mwenye anapashwa bakia fasi yake, na akachagua Antoinette Mbabaro. Sasa huyu kijana Maisha anabakia na ile confusion kusema ya kuwa anataka kujiimposer par la force ageuke chef de groupement. Or mkubwa wake angali hai na ni mkubwa wake ambaye amechagua huyu dada Antoinette kusema ya kuwa amchungie nafasi. Kwa leo chef de groupement tunajua ni Mbabaro Ombeni Joseph, na akini intérimaire wake ni Antoinette Mbabaro, na mimi El Canada niko secrétaire wa hii groupement. Kumbe ingilikuwa heri wamshaurie Maisha atulie, kama natafuta hii poste aende kunégocier mkubwa yake, ndio anaweza pata ile bahati, kwa sababu sheria saa hizi za nchi zinaonyesha ya kuwa mwai wakati mwana anaweza chagua intérimaire ni yeye Mbabaro, lakini kama Mbabaro haiko, bahati mbaya ni mwami ndio anaweza kumchagua, na ndio sheria. Na yule ambaye atapinga hii neno anakuya akuje tufanye na yeye débat.
Asante, ni kusema kama mimi nasikia vizuri, Maisha akijirudisha kumstari na kujishusha, azungumze na mkubwa wake vizuri, anaweza kupata nafasi ya kuwa na kwenye naye anaweza kusimamia ndani ya hii groupement.
Haiko neno ya kuuliza, ni neno ya ukweli. Mpaka saizi mkubwa wake na Maisha ye Honorable Mbabaro iko na upendo mwingi kwa ajili ya mloko yake. Angalia leo alikuwa relation prison kumakosa makubwa ambaye amefanya, lakini ikiwa huu ndugu yetu Maisha anajirudisha kumstari, arudie kwa mkubwa wake, ajue kama ule ndio baba yake mwenye anabakia, na akubali makosa yake. Ikiwa ni uchuruzi watampa pesa, ikiwa ni kazi watamtafutia kazi na atulie mkazi. Tuko na maéchantillon kazi moya mbili naweza kuzitai, waliweza kumtafutia kazi, anatumika ye mwenyewe anaharibisha ile kazi. Lakini tunaomba vijana wa baba na wa mama na wazee, mumshaurie, muonyeshe ya kuwa maisha iendaki haraka, lakini maisha ni kujituliza, na ndipo pale unajikutana na wewe unakuwa mwanaume mwingine.
Asante kabisa, ile ni jambo la mzuri sana na kusema mna wish watu waweze kumshauria Maisha na kumwambia ajitie pamoja na ndugu yake. Wale ni damu moja, unajua watu miti kama iko pamoja iko na shina moja na gonganaka, na wakati mwingine wanakuwa tena marafiki kwa sababu ni wandugu, labda wale watu wa familia kabisa ya karibu ndio wanaweza kuwashauria na kuwaunganisha.
Ndio, ndio. Sio ile tu, tungilipenda tena kuzungumza zaidi, kuna kwa wale watu fulani ambao hawapendi kusikia kuwa Maisha wanaelewana na mkubwa yake, banampeleka mzingine maorientation, usitike hivi ya mkubwa wako usitike. Oh, bote wako na mafamille zabo zono wanashindwa kugérer, lakini wanapenda Maisha aimpose mkubwa yake, na ni vitu vinavyostahili kuwa. Kumbe wale watu wajirudia kwa wajue kama Maisha ni mloko wake ya Mbabaro na hawastahili kuwachonganisha.
Siku kidogo tu hapa tulisikia kama wameombana msamaha na wanakuwa pamoja tena mtu mmoja. Hii mambo tena ya kuvuruga bureau hapa inatokea wapi?
Ndiyo ndugu yangu, msiku kidogo vilifika wakati ye Honorable Mbabaro anaomba waweze kumpatanisha na mloko yake. Siku mbili après, wale watu tena wa kuchonganisha waliingia mwao kijana wakamwambia asikubali mambo mkubwa wake atamwambia, wakapenda tu kumchonganisha na mkubwa wake mpaka saa hizi.
Asante kabisa. Bwana Waizi Canada, Luvungi TV nakushukuru kwa kutupatia wakati ya kuzungumza.
Ni mimi nashukuru Luvungi TV kwa kunihoji.
Asante.